Sina la ziada, narejeshea pale studio.
Na asante sana Elvis Koskei. Jamii zinazoishi karibu na hifadhi ya wanyamapori ya Loisaba Laikipia Kaskazini zina furaha tele baada ya kurejeshwa kwa vifaru.
Serikali kupitia ushirikiano na mashirika ya uhifadhi wa wanyamapori imehamisha vifaru 21 hadi hifadhi ya Loisaba kutoka mbuga na hifadhi tofauti ambazo zilikuwa na idadi kubwa ya wanyama hao.
Akizungumza wakati wa hafla ya kufungua hifadhi hiyo, Waziri wa Utalii Dr. Alfred Mutua amesema kwamba zoezi hilo limefanywa baada ya utafiti wa kina likitarajiwa kupiga jeki utalii katika eneo hilo.
Ken Gachuhi anatuarifu zaidi.
Kwa siku 18 zilizopita, wataalamu na maafisa kutoka idara ya kulinda wanyamapori wamekuwa katika harakati za kuwahamisha vifaru kutoka hifadhi tofauti nchini zikiwemo Lewa, Ol Pejeta na mbuga ya wanyama ya Nairobi. Makazi mapya ya vifaru hao sasa ikiwa hifadhi ya Loisaba Laikipia Kaskazini ambayo ilifunguliwa rasmi na Waziri wa Utalii na Wanyamapori Daktari Alfred Mutua Jumanne.
Today we stand here proud that 21 rhinos have been moved here so that they can get a better life. As the Director General of KWS said that these rhinos are very moody. When they are squeezed together, they decide not even to breed.
Ni zoezi ambalo lilifanywa kwa ustadi mkubwa kufuatia vifo vya vifaru zaidi ya 8 baada ya kuhamishwa Nairobi hadi mbuga ya Tsavo mwaka wa 2018.
So the translocation was done from an expertise perspective, the way they are caught, the way they are transported, the way they are reintroduced into the new society. Most of them, I believe, they are all tagged, and so we are monitoring where they are. Since 2018, we've been unable to do it because we've been scared. If this succeeds, that means that we can do more and more and more, and that is good for the rhinos. That means they'll be able to produce at a faster rate.
Miongoni mwa wale waliohamishiwa hapa ni vifaru 11 wa kike na 10 wa kiume, mwenye umri wa juu zaidi akiwa na miaka 24 na yule mchanga zaidi akiwa na miaka 5.
That gives us a founder breeding population. We're very confident we'll hit breeding rates of in excess of 5% within 2 years. So that will mean that growth rate will start and continue stable, and we should hope to get better than 5%.
Hadi miaka ya 70 Kenya ilikuwa na jumla ya vifaru 20,000, idadi hii ikipungua hadi chini ya vifaru 400 mwaka wa 1989 kutokana na uwindaji haramu. Eneo la Loisaba lilikuwa mojawapo wa maeneo yaliyokuwa mwenyeji wa vifaru kabla ya kifaru wa mwisho kuuawa na wawindaji miaka ya 70. Kurejeshwa kwa wanyama hawa hapa sasa kukikumbatiwa na jamii ambayo imeeleza utayari wake kushirikiana na serikali kuwalinda.
And we thank God because his conservation spirit is following us. We are proud because we have made sure that the rhinos are back in this landscape. Of course, we are doing this conservation for the future generations. Again, we are doing because it is a national heritage.
Takwimu kutoka idara ya wanyamapori inaonyesha kuwa juhudi za kulinda vifaru zinazaa matunda, taifa hili sasa likiwa na jumla ya vifaru zaidi ya 1800. Waziri Alfred Mutua akieleza kuwa tishio kubwa katika kukuza idadi hii ni uwindaji wa kujiburudisha ambao serikali inapigana nao.
When introduce sport hunting, people are hunting, they're getting into that culture where we were of ivory, of rhino horns, and if they don't get enough from the sport hunting, what will they do? They'll come for the ones that are alive. You'll start hearing that Loisaba rhino is missing its horns, because now we introduced that market into the world. So we are sending a message to the rest of our African brothers and sisters that where we are right now, the idea, the issues of hunting, so that you can do it for sports is gone.
Ken Gachuhi, KTN News.
Wakazi wa eneo la Emuhaya, kaunti ya